Tukio la msingi lakini kumbukizi ambayo nafikiri kwa mwaka 2025, na hii itakuwa ni historia na kumbukizi kubwa kabisa kwa wale waasisi ambao wameendelea kusapoti vipaji tofauti tofauti, yaani tukizungumzia kwa upande wa wachekeshaji. Sasa katika hafla kubwa ya ugawaji wa tuzo ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan aliyekuwa ni mgeni rasmi kabisa katika tuzo hizo, sasa katika jambo ambalo bado limeendelea kuwa gumzo kabisa na limeendelea kutikisa miamba ya Uafrika, na kiuhalisia ni kwamba imeonekana kuwa ni moja ya surprise, na hata pia kwa msanii aliyeweza kuona ni kitu kikubwa alichoweza kukisapoti, na hata kwa wale waasisi ambao wameweza kufanikisha jambo la ugawaji tuzo kwa wachekeshaji. Sasa pia nisimsahau mchekeshaji aliyeweza kuingia kwenye kinyang'anyiro na aliyeonekana kuwa ni man of the night katika siku hiyo ya msingi kabisa, ambapo kwenye swala zima la ugawaji tuzo, ambapo pia na yeye alikuwa nominated katika tuzo za best comedian kwa mwaka 2025. Yani hapa tunamzungumzia Said Saidi. Huyu ameonekana mara kadha kadha katika sehemu tofauti tofauti, lakini pia anapokuwa on stage, yani sifa zake, ubora wake, jitihada zake, IQ yake imeonekana kuwa ni kubwa kabisa kwenye upande mzima wa uchekeshaji, na amekuwa na skiti kubwa, yani tukizungumzia katika upande mzima wa maandalizi na hata kwenye utekelezaji, basi bila shaka ukiachana na kina Leonardo Ndaro, TX Dula, lakini Saidi Saidi ameonekana kuwa ni best performer wa stand up comedy, na ndo yeye peke yake aliyeweza kufanya na kuhakikisha kabisa kwamba anamchekesha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu ambao bila shaka umeonekana kuwa ni ubunifu wa kipekee na umeonekana kuwa ni best performer na man of the night katika siku ya ugawaji wa tuzo, na imeweza kuingia kwenye siku na kumbukizi kubwa ya historia, na ndio maana pia hata picha yake ambayo aliyeweza kuiposti Diamond Platnumz kwenye mtandao wa Instagram kwa kupitia Insta story, Diamond aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja pia na mchekeshaji best performer man of the night Said Saidi akiwa sambamba kabisa katika furaha kubwa isiyoweza kuelezeka, na bila shaka hata kwa picha tu jinsi mtu anavyoweza kuiona ni picha inayoashiria furaha na kufurahia kile alichoweza kukifanya Saidi Saidi. Hakika Dr. Samia Suluhu Hassan ameonekana kuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kuleta chachu ya mafanikio kwa vijana, lakini pia kuendelea kuwa prove kwamba inawezekana, na imekuwa ni sehemu kubwa ya kuashiria upendo, amani katika taifa letu la Tanzania. Hii imeonekana kuwa inspire watu wengi sana, kwa wale ambao wamekuwa wakijitafuta na kupambana na ndoto zao, lakini hakika imeweza kutokea kwa kijana ambaye ameweza kumfurahisha sana na sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika ama Saidi Saidi huyu best performer ambaye amezoeleka kuonekana katika upambanaji wa Cheka Tu, lakini hatimaye ameweza kuprove wrong kwa wale wote waliokuwa wanamkataa, licha kwamba haijalishi kwamba mtu hajapata tuzo, lakini still uwezo wake na jitihada zake zimeweza kuonekana. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment.